Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Asubuhi ya leo tuna ujumbe unaosema mfanye Mungu awe mtesi wa watesi wako. Mfanye Mungu awe adui wa adui zako. Kimsingi wako watesi katika ulimwengu wa roho ambao Biblia inawatambua kwamba hawa watesi ni watesi waliotumwa na ulimwengu usioonekana. Ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa giza unawaandaa watesi wanaotumwa kwa ajili ya kutesa wewe. Ukisoma sasa kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari ule wa 22, neno la Mungu linasema, lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Narudia tena, anasema lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Neno linajua kwamba watesi wapo. Neno linajua kwamba adui zako wapo. Tunaposema adui, manake ni adui wa ulimwengu usioonekana. Yuko adui aliyejipanga katika ulimwengu usioonekana, anayetengeneza vita isiyoonekana. Kumbuka, iko vita inayoonekana na iko vita isiyoonekana. Vita isiyoonekana ndiyo inayoandaa mateso katika ulimwengu wa roho, ndiyo inaandaa mateso kwenye ajira yako, ndiyo inaandaa mateso ya ofisini kwako, ndiyo inaandaa mateso kwenye maisha yako. Ile vita isiyoonekana ndiyo inaandaa mateso kwenye biashara yako. Ile vita isiyoonekana ndiyo inaandaa mateso kwenye familia yako. Ile vita isiyoonekana ndiyo inaandaa mateso kwenye mji wako, kwenye nyumba yako. Na Mungu amesema ukisikia kweli kweli sauti yake na kutii anayokueleza, Mungu amesema yeye atakuwa adui wa adui zako. Yeye amesema atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Biblia ikisema watesi wapo, ujue watesi wapo. Na Mungu kiu yake yeye ni kuwa mtesi wa hao wakutesao. Mungu anatamani yeye kuwa mtesi wa hao wakutesao. Mungu anapenda asimame kinyume na watesi wako. Anapenda asimame kinyume na hao wakutesao. Ukiangalia pia kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Torati 30 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Narudia tena, Mungu anasema na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Ukiona neno linasema hivi, ujue Mungu anatamani kuwa adui wa watesi wako. Ujue kwamba Mungu anawachukia hao wanaokutesa wewe. Ndio maana ninapenda sana kuishi maisha ya kutokumtesa mtu. Usipende kuishi maisha ya kumtesa mtu. Unapomtesa mtu, manake unamtesa Mungu. Na taratibu za Mungu ni kusimama kinyume na watesi wako wanaokutesa ofisini, wanaokutesa kwenye malango yako. Mungu amesema atasimama kinyume. Anasema na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia au adui zako wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Ni maombi ambayo unatakiwa umwambie Bwana kwamba Bwana, wako wanaonichukia, wako watesi katika ulimwengu usionekana wanaonitesa, ninakuomba Bwana kwa neno hili Usimame kwa ajili yangu mimi. Ninakuomba Bwana kwa neno hili, ninaomba e Bwana usimame kinyume na watesi wanaonitesa, usimame kinyume na wanaonichukia, usimame kinyume na wanaonitesa, maana neno la Mungu ndivyo lilivyosema. Ukisoma pia kitabu cha Sefania, Sefania 3 na ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi: tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedhea yao ilikuwa katika dunia yote. Yamkini watu wamekufedhesha ofisini kwako, yamkini watu wamekufukuza kwenye ajira, wamekufukuza kwenye baraka zako, lakini Mungu anasema atakukusanya. Yamkini unachechemea kiuchumi, yamkini unachechemea kihuduma, lakini Mungu amesema atakuponya wewe uchechemeaye, atakuponya wewe unayechechemea kibiashara, atakuponya wewe unayechechemea kiafya. Ndivyo Mungu anavyosema. Lakini anasema na hao wanao, anasema tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa. Sikiliza nikwambie, shetani ana tamaduni za kuinua watesaji, na Mungu na yeye ana tamaduni za kusimama kinyume na watesaji. Kama shetani anainua watu wakutese, ujue na Mungu wako pia atainua watu wa kukuondoa kwenye mateso. Ndicho Mungu anachosema. Kama shetani ataiachilia mateso kwenye ulimwengu usioonekana, basi ujue hata Mungu atasimama kinyume na mateso hayo. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 34 mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mungu anajua mateso yako ni mengi. Mungu anajua wakutesao ni wengi. Mungu anajua mateso unayopitia ni mengi, lakini anasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo. Huyu ni mtu mwenye haki ambaye ana mateso mengi, ambaye anateswa na wengi, lakini Mungu anasema nitamponya nayo. Sikiliza nikwambie, ni kuliishi neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu yuko Mungu mwenyewe. Unapolisoma neno la Mungu, ujue na Mungu yuko ndani yake. Ujue anayeongea si mwanadamu, ujue anayeongea ni Mungu. Unapolisoma neno lake, ujue ndani yake yuko Mungu anayeongea. Wewe ni kulisikia neno lake, ni kupokea nguvu ya Mungu iliyo ndani ya neno lake, ni kumpokea Mungu ndani ya neno. Manake neno limebeba sauti ya Mungu, limebeba nguvu ya Mungu. Manake ndani ya neno Mungu yumo. Ukiamini hicho, lazima neno liyatimize mapenzi yake sawa sawa na Mungu alivyolituma. Ndio maana anasema mateso ya wengi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya naye. Na mimi ninaamini mateso unayopitia kwa neno hili Bwana anaenda kuponya nayo. Mateso unayopitia ofisini kwako, natamka nasema kwa neno hili Mungu anaenda kuondolea mateso hayo, mateso ambayo unapitia kwenye ndoa yako. Na mimi ninaamini kwamba Mungu ataenda kuyaondoa mateso hayo unayopitia, mateso unayopitia kwenye huduma yako. Ninamwamini Bwana kwa neno hili ataenda kuyaondoa mateso unayopitia kwenye ndoa yako. Ninaamini mateso unayopitia, iwe ni shuleni, mateso unayopitia iwe ni mahali popote, kwa neno hili ambalo limebeba pumzi ya Bwana, ninamwamini Bwana ataenda kukuokoa, ataenda kutoa kwenye mateso hayo, mateso unayopitia kwenye kila eneo, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia. Ninamwamini Bwana kwa neno hili ataenda kukuondoa na mateso haya, mateso unayopitia kwenye familia yako. Ninamwamini Bwana kwa neno hili ataenda Kuondoa kwenye mateso haya, mateso unayopitia kwenye uchumi wako, ninamwamini Bwana ataenda kuyaondoa haya mateso kwenye uchumi wako. Mateso unayopitia kwenye eneo unaloishi, namwamini Bwana ataenda kuyaondoa kwenye eneo hilo. Mateso unayopitia kwa ajili ya familia yako, ninamwamini Bwana ataenda kuyaondoa mateso hayo. Na Mungu anasema yeye atakuwa mtesi wa hao wanaokutesa. Sikia nikwambie, ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 49 na ule mstari wa 26, ukisoma kitabu hiki utagundua kwamba Mungu ni Mungu anayesimama kinyume na wanaokutesa. Isaya hii inasema hivi: na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Narudia tena kwenye Isaya 49, uikamate sana Isaya 49 mstari wa 26, anasema na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa na kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Ukiishika Isaya hii, mkumbushe Bwana, mwambie Mungu, umesema kwenye Isaya hii, watesi wanaonionea bure, watesi wanaoniandama bure, watesi wanaolitaja jina langu bure kwenye mabaya, watesi wanaonisiaki bure, neno ili Bwana likawe juu yao, neno ili Bwana likawe juu yao. Maana umesema wewe Bwana, umesema wewe Mungu wa Yakobo, watakaonionea mimi utawalisha nyama yao wenyewe. Kwenye ulimwengu usioonekana wako watesi wanaokuonea, wako watesi wanaojipanga kukuharibia maisha yako, wako watesi wanaojipanga kuharibu familia yako. Na mimi nasema kwa neno hili Mungu akasimame kinyume na hao watesi. Mungu wa mbingu na nchi aliyelinena neno hili akasimame kinyume na hao wanaokutesa. Ni maombi yangu, wanaokutesa hao Mungu akawachungulie, Mungu akawaone wanaokutesa hao, neno la Bwana likawe juu yao. Waliosimama kinyume, neno la Bwana likawe juu yao. Waliopanga mipango usioijua, mipango ya mateso, neno hili linawajua, neno hili linawatazama, neno hili linawaona, likawe juu yao sawa sawa na Bwana alivyolinena, sawa sawa na Bwana alivyolinena. Sikiliza nikwambie, kuna kipindi Sauli alikuwa anawatesa wana wa Mungu, hasira ya Mungu ikakaa ndani yake. Mungu akamwambia Sauli, mbona unaniuzi mimi? Akumwambia mbona unawauzi hao watu? Nisikilize vizuri, kuna pointi iko hapa. Wakati Sauli anawatesa watu wa Mungu, Mungu akamtokea Sauli akasema, Sauli, mbona unaniuzi mimi? Hakusema Sauli, mbona unawauzi hao watu? Maanake unapomtesa mtu, Mungu anabeba dhamana yako unayeteseka. Unapomtesa mtu, Mungu anabeba dhamana ya unayemtesa. Mungu anasimama kinyume na unayemtesa. Mungu anasimama kinyume na mtu unayemtesa, kwa sababu Mungu alimwambia Sauli, mbona unaniuzi? Mbona unaniuzi? Mungu alivyoona Sauli anatesa watu wake, Mungu akabeba dhamana ya wale watu, akasema hapana, hauwauzi hao, hauwatesi hao, unanitesa mimi Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitakuwa mtesi wa hao wakutesao, nitakuwa adui wa hao adui zako. Ndio Mungu anasema maneno haya. Sikiliza nikwambie, kuna wakati ukifuatilia Herode alikuwa analitesa kanisa la Mungu. Herode aliwatenda jeuri watu wa kanisa, lakini siku akawakamata akina Yohana, na siku alipomkamata Petro, Biblia inasema kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Kanisa lilipoomba kwa ajili ya Petro, malaika wa Bwana wakaenda gerezani, Wakamfungua vifungo vile Petro. Walipomfungua vile vifungo Petro, ndipo malaika wakamtoa Petro kwenye malango ya gereza, wakamtoa kwenye lango la mji, wakampeleka mahali ambapo kanisa linaomba. Walipomfikisha, Biblia inasema malaika wakarudi, wakamkuta Herode ameketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme wake. Biblia inasema malaika wakamkuta Herode anaziaki, ndipo malaika wakamponda Herode, akafa, akaliwa na chango. Biblia inasema tangia siku hiyo neno la Bwana likasonga mbele, injili ya Bwana ikasonga mbele. Unaweza ukatesa watu kweli, unaweza ukatesa watu kweli, ukizania Mungu hayupo. Kumbe unapotesa watu, Mungu unamtesa mwenyewe. Kumbe Mungu anateseka. Unapotesa mtu, kumbe Mungu anateseka. Kumbe Mungu anateseka. Unaweza ukazalisha wengine Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo. Yako majira ya kutesa na yapo majira ya Mungu kuinuka juu ya hao uwatesao. Iko siku Mungu atainuka kwa ajili ya hao na watesa ofisini, kwa ajili ya hao na watesa kazini, kwa ajili ya hao na watesa kwenye nyumba yako. Iko siku Mungu atainuka. Yako majira ambayo Mungu atainuka. Mungu yule aliyeinuka kipindi cha kina Herode wakati wanalitesa kanisa, huyo Mungu hajanyamaza, huyo Mungu hajafa, huyo Mungu atakuja kuinuka. Iko siku Mungu atainuka. Unapowatesa watu maofisini, unapowatesa watu wa Mungu, nasema Mungu yule yule aliyewainukia wafalme waliowatesa watu wa Mungu, yuko Mungu hajanyamaza, atainuka, kwa sababu atasema mimi ninakuwa mtesi, nitakuwa mtesi wa hao wakutesao, wa hao wakutesao, wa hao wakutesao. Lazima mwambie Bwana, simama kinyume na watesi wangu wote wanaonitesa. Mungu ninakuomba, simama kinyume na watesi wangu. Ni maombi yangu siku ya leo. Mungu asimame kinyume na watesi wako wote wanaokutesa ofisini, wanaokutesa mahali popote, wanaokutesa kwenye ulimwengu usioonekana. Ili jambo ni la ulimwengu usioonekana. Ili jambo ni la ulimwengu usioonekana. Sikiliza nikwambie, Wakristo tumezoea eti mpende adui yako. Ni kweli Biblia imesema mpende adui yako, lakini ni adui yupi wa kumpenda na ni adui yupi ambaye Mungu amesema mimi nitakuwa adui wa adui zako? Lazima ujue wako maadui ambao Bwana anatamani kubeba dhamana yako wewe unayeteswa. Ni maombi yangu kwenye ulimwengu usioonekana. Ninaendelea kusema kanisa lilikuja duniani ili likufundishe mambo ya ulimwengu usioonekana, likufundishe siri za ulimwengu usioonekana. Kwenye ulimwengu usioonekana iko vita iliyojificha. Hatupigani vita inayoonekana, tunapigana vita iliyojificha. Nyuma ya watesi wako kuna mamlaka ya ulimwengu usioonekana, kuna maamuzi ya ulimwengu usioonekana, upande wa nguvu za giza, upande wa ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza unaweza ukawainua watesi wako usipomwambia Mungu sasa, na yeye anayeishi kwenye ulimwengu usioonekana, anayesema nitakuwa mtesi wao adui zako, usipomwambia utateseka sana. Ni maombi yangu, mtumishi wa Mungu, popote ulipo, unaisikia sauti kwa njia hii ya ibada hii, unaisikia sauti mahali hapa na unaisikia sauti mtandaoni, sikiliza nikwambie, mwambie Mungu awe mtesi wao kutesao. Asubuhi mwambie Mungu, usiku mwambie Mungu, mchana mwambie Mungu, kila wakati watesi wapo. Biblia imewaona, tumesoma maandiko haya. Mungu awabariki sana mahali hapa. Mnaoendelea na maombi mahali hapa, mnaendelea kuhudhuria mahali hapa, Mungu awabariki sana. Mungu awaongezee, Mungu awatie nguvu. Hata mnaohudhuria vipindi kwa njia yote ya mtandao, ninasema mahali ulipo Mungu yupo. Endelea kusema na Mungu unapoenda kujifunza haya, endelea kuchukua maarifa, kaa kwenye hali ya utulivu, sikiliza habari njema. Siri za ulimwengu usioonekana ni vipindi ambavyo kwenye makanisa ni vichache.
Tumeamua kuanzisha vipindi vya siri za ulimwengu usioonekana mahali hapa, ili vikusaidie popote uendapo, ili ujue Biblia inahubiri siri za ulimwengu usioonekana. Na Wakristo tulichelewa kujua kwamba Biblia ni siri ya ulimwengu usioonekana, inaelezea siri za ulimwengu usioonekana. Tunaomba sana watu wa Mungu pale mlipo, Mungu aendelee kuwatia nguvu ya kuweza kutulia na kuweza kusikiliza mafundisho haya. Basi niombe kwa ajili yetu. Baba yetu Mungu uliye mwema, msaada wetu wa karibu, asante Rogibo, asante Simba wa kabila ya Yuda, asante kwa ratiba hii, asante kwa ibada hii. Tunapoendelea na maombi ya mahali hapa, Bwana Mungu ukawaguse hata walio mbali nasi, wanaoendelea kusikia kwa njia ya mitandao. Bwana, tunaomba neema ikawe juu yao, Jehova Nisi, usiwapungukie wanenapo, ukawasikie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba hata kwa ajili ya peji hii ya wamwaminio Yesu Kristo TV. Baba, ipe neema ya kusikilizwa na watu ili kweli yako ikawe juu yao, katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ninavyoomba juu ya watu wote hawa na juu ya watu wote ambao Bwana wanasikiliza ibada hii. Ni kwa utukufu wa jina lako Yesu tukiomba na kushukuru, amen. Mahali ulipo, kama kuna swali lolote au unataka ushirika wa karibu juu ya kujifunza siri za ulimwengu usioonekana, mimi naitwa Mchungaji Janston Andwilile Mwaijumba. Ninakuomba uchukue namba hii ya simu kwa ajili ya mawasiliano: 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Kwa namna ya kuuliza maswali unaweza ukanipigia ama ukaniandikia ujumbe, tukaendelea kusaidiana maarifa pale ulipo na kwenye nchi yote. Mungu awabariki sana. Amen.